إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Limadha khuliqa Adam? Limadha khuliqatil mar'a? Mada yangu inaanzia hapa. Kwa nini Adamu ameumbwa akaletwa hapa duniani? Tunamwanza Adam kwa sababu ndiye mwanadamu wa kwanza, sio kama wanavyosema hao wenzetu wanaotufundisha kwamba tulianza kwa ngedere sijui nini. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na yapo mpaka leo mashuleni wala yafutwe. Ukiandika vingine umekosa. Mwalimu Muislamu kabisa ana imani zote, lakini ukiandika chanzo cha mwanadamu si ngedere wala sene, utaekiwa nani? Mtihani. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni Adamu alayhi salam. Kwa nini Mungu amemuumba akamleta duniani? Tukiangalia katika Surati al-Baqara mwanzo mwanzo, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun ila akhir al-ayat. Allah baada ya kuwepo wale majini wale jani nini wakaleta ufisadi katika ardhi, aliwafukuza wale, akamleta mwanadamu ambaye ni huyu mtume wetu Adam, baba yetu Adam. Nini afanye? Amemleta kama khalifa katika ardhi atakayesimamia mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaendelea huko mpaka akaja akawaambia malaika, msujudieni huyu, maana ye amejua vitu kuvitaja nyinyi hamkujua nini, mpaka huko. Lakini pointi ya kuchukua ni hapo kwamba Adam ameletwa na Allah, ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi, aje asimamie mambo ya Allah. Tunapomtaja Adam tunamtaja mwanamume. Napomtaja Adam hapo asimamie mambo ya Allah hapa duniani, ni kwamba tunamtaja mwanamume. Hapo mwanamke hajulikani ataumbwa lini. Kaumbwa Adam alayhi salam. Baada ya kuumbwa Adam, Allah akamweka kwenye bustani kule, yuko peke yake Adam, kampa kila kitu, kwa sababu Allah ni alimun hakimun. Alimuona Adamu vile alivyo, yuko peke yake, ana kila kitu atakacho, lakini ni yeye peke yake mtu. Alikuwa katika wahsha, Watu wa Tanga wasema kivumvu, mpweke, hana raha. Allah kwa kumtukuza na kumkirimu Adam akamtia usingizi. Alipomtia usingizi akaumba ndani ya ule usingizi wake, uko usingizini, akamuumbia mwanamke. Hiki kisa kipo katika kitabu cha Qasasul Anbiya cha Sheikh Ibn Kathir. Anaamka Adam, anaona kuna mwana, maana sime mwana, lazima tuwape heshima zetu. Kuna mwana wa kike, sio useme tu kuna mwanamke, mwana wa kike ndio inapokolea. Kuna mwana wa kike anamuona pale, huyu vipi? Akamuuliza, man ant, wewe ni nani? Yule mwana wa kike akajibu akasema, ana mraa, mimi ni mwana wa kike, yani mimi ni mwanamke. Hizi naongeza mimi ile kwa mwanamke ninavyomuona Mungu alivyomuumba mwenyewe, mimi mwana wa kike. Walima khuliqti, anamuuliza tena, kwa nini umeumbwa wewe? Adam, si mmesema kule ameumbwa ni khalifa, simamie mambo ya Allah. Na wewe nawe Na wewe nawe, wewe mwana wa kike, walima khuliqti, kwa nini umeumbwa? Jibu lilikuwa ni shortcut tu, jibu fupi lakini zuri. Anamwambia Adam, litaskuna ilai, mimi nimeumbwa ili wewe upate utulivu kwangu. Ninapomzungumza mwanamke huyu Hawa, ujue ninamzungumza mwanamke. Ninapomzungumzia Adam kwamba nazungumzia mwanamume. Mmemsikia mwanamume kazi yake aliyopewa, lakini akawa yuko peke yake, tabu tabu tabu. Mwenyezi Mungu akamuumbia mwanamke, akamuhoji hoji pale Adam. Jibu alilolipata Adam kutoka kwa Hawa ambaye ni mwanamke, ndio wewe, kuambia hawa wanaume, kumwambia huyo mume uliye naye kwamba mimi nimeumbwa litaskuna ilaya, ili utulizane kwangu, kwa sababu huna utulivu, ulikuwa unahangaika hangaika. Mimi nimeumbwa ili utulizane kwangu. Maneno haya wameyasema wanawake wenyewe. Mama Adam nani Hawa akayazungumza haya kwa niaba ya kina mama. Mwanza kunipatapata sasa hivi, kila nikiangalia naona mwanipatapata vizuri sasa. Kumbe ni hivyo, sawa. Sasa pana kajiswali hapa. Wewe umeumbwa au mimi nimeumbwa ili wewe upate kutulizana kwangu. Tupate ushahidi kwanza wa haya wa utulivu. Unakuja vipi? Nani kasema? Au ni maneno tu, hadithi hadithi? Tuingie katika Suratul A'raf, nadhani kama si aya 189 kitu kama hicho. Allah anasema hivi, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah anasema hivi, Allah ndiye ambaye amewaumba nyinyi watu kutokana na nafsi moja, yani kutokana na Adamu alayhi salam, na akaumba kutokana na hiyo nafsi, yani akaumba kutokana na huyo Adam akamuumbia mkewe. Lesh, why? Kwa nini amemuumbia mkewe? Liyaskuna ilaiha, ili Adamu apate utulivu kwa huyo mke. Hii ni Qur'ani. Mungu anasema uongo? Ndio maana nikatanguliza kule, Mungu asemi uongo, Mungu anasema ukweli. Ina maana hapa mwanadamu mwanaume hawezi kutulizwa na kitu chochote, awe na kila kitu katika dunia hii, hawezi kupata utulivu. Utulivu wake ataupata kwa mwana wa kike. Mtu awe na magari, awe na majumba na kila kitu, lakini pale nyumbani kama hakuna mwana wa kike wa kumpetipeti, wa kumwambia I love you baby na nini, hapa hana raha. Lakini aweza kuwa hana magari, hana nini, anakula bamia, lakini kapata mwanamke mwema anayempetipeti na kumpa maneno mazuri na nini, utamuona mtu wa mwaga shavu, kitumbo kinakuja kwa raha tu ya yule mwana wa kike anayompa yule jamaa. Mtume anasema Ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia starehe babu, dunia raha, bora ya raha ya dunia, bora ya starehe ya dunia. Mtume anasema almar'atu saliha, ni mwanamke mwema.